Imejitokeza bei kuwa ndogo tena kuliko hata matarajio, kuliko hata vile ambavyo itakiwa iuzwe mwanzo kupitia mnada wa kawaida. Sasa hivi tumeuza bilioni 1.8 sawa na shilingi 340 kwa kilo,
Ndio.
bei ambayo iko chini kuliko ya soko. Kwenye soko leo mahindi yanapatikana kuanzia shilingi 800 na kuendelea. Haya hayafai tu kuliwa na binadamu, lakini yanatumika pia kwa wanyama. Na kwa kutumika kwa wanyama, kama asingeyapata mahindi haya angelazimika kununua yale kwa shilingi 800 ili akalishe mifugo.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Sasa unapomuuzia shilingi 340, pamoja na kwamba amekaa kwenye ghala kwa muda mrefu, lakini watu wa kemia wameshapima kwamba inafaa kwa wanyama, bado tungeweza kuuza hapa katikati 400, 500 na kuendelea.
Ndio.
Sasa tunaliona hili kuwa ni tatizo,
Ndio mheshimiwa.
na tatizo jingine ni lile la muda wa mnada. Zabuni imefunguliwa saa 8, imefungwa saa 5 usiku. Muda ni mfupi sana, na kwa hiyo hautoshi kuwafanya watu wote kuleta zabuni zao. Kwanza lazima iwe public kwamba mnada utaanza saa fulani na utaisha saa fulani, ili wale wote wajitume kwenda kubidi kwa muda huo. Sasa hili sijui kama lilikuwa chini ya forodha na kama lilikuwa kwa ajili ya nani, ilikuwa chini ya TEHAMA. Hapa naona kuna shida kidogo kwa sababu ya muda. Kuna watu wengi wameachwa nje, kwa sababu wakati wa mnada wa awali tulishajipata kundi la watu wasiopungua 7 au 8, lakini hapa juzi sio uhakika mmewapata wangapi, lakini bei ni ndogo na aliyepata ni mmoja.
Sawa. Ndio mheshimiwa.
Sasa hili bado linatuletea shida kidogo, na kwa kuwa bei hii ni ndogo na bado tuna uhakika wa kupata kwa bei ya juu, sisi bora tupate nyongeza hata milioni 500, 600 kuliko kuuza kwa bei ya chini chini ya ile bei ambayo tulikuwa tunaitegemea bilioni 2.5 au zaidi.
Ndio. Ndio mheshimiwa. Sawa. Sawa.
Maana bilioni 2.5 ni kama vile shilingi 500 kwa kilo.
Sawa.
Leo ukiamua kuuza shilingi 500 kwa kilo huwezi kupata mtu wa kununua. Tunaweza kupata watu. Kwa hiyo mnada huu uliouzwa kwa shilingi 340 huu tunausitisha huu. Lazima sasa mtakapotangaza tena mtangaze wazi, kwanza website mtakayoitumia, siku ya kuanza mnada na siku ya kufungua, na si lazima mnaweza kuweka siku nzima au siku mbili, lakini mhakikishe kwamba mnada huo unaisha tarehe fulani.
Ndio.
Leo hii tarehe 9, na wala msisite kutangaza tena ili watu sasa wawe tayari. By tarehe 13 kila kitu kiwe kimekamilika.
Sawa.
Tunataka mahindi yale kwanza yatoke ili pale kwenye maghala yetu pabaki wazi, tuweke vitu vingine.
Tufanye kazi nyingine.
Lakini TRA mpate fedha yenu na mfuko wa serikali upate fedha yake, watu wa bandari wapate fedha yao.
Ndio. Amina.
Tunajua yote inaingia kwenye mfuko mkuu, lakini mgao huo kila mmoja aingize kwenye takwimu ili serikali ipate fedha yake.
Ndio. Sawa. Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo ndio maelekezo yangu ya msingi ya kwamba tunasitisha mnada, tangaza tena, lakini website iwe wazi, lakini pia siku za mnada ziwe wazi.
Sawa. Yote nita ndio. Ndio.
Tutatengeneza utaratibu wa kusimamia hilo. TRA mtakuwepo ili kuondoa manunguniko haya, lakini pia tutaleta pia na taasisi nyingine katika kipindi hicho.
Ndio. Ndio.
Huko kwenye mtandao mnakoangalia watu wanaingia, basi mwe mnaona wote, ili kusiwe na tena mtu mwingine ana labda huku nje wanaanza kutempa na kuingia makubaliano mengine pamoja na hiyo elektroniki.